Unaweza ukaachana na mwanamke physically ukaenda ukaolewa, lakini kama hujaachana naye spiritually ama katika undani wako, moyo wako haujamwachilia, ujue kwamba bado mko kitu kimoja. Maandiko yanasema ya kwamba watu wawili wakiwa pamoja wanakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo katika ndoa 1 plus 1 is equals to 1. Pamoja na kuwa katika mahesabu ya kawaida moja ukijumuisha moja tunajua ni mbili, lakini katika ndoa moja ukijumuisha moja ni moja. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye umewahi kuzini naye ama umewahi kulala naye, kile ambacho kinatokeanga ni kwamba mnakuwa kitu kimoja hivi. Sasa wewe unataka kumove on uingie katika ndoa na mtu ambaye labda Mungu amekuelekeza akakuonyesha kwamba huyu ndiye mume wako, huyu ndiye mke wako. Kabla hujachukua haya maamuzi, ni vizuri ukamwacha kwanza katika moyo wako, maana usipofanya kitendo kama kile, ujue kwamba bado mko kitu kimoja. Na hii mara nyingi hii inafaa itokee kupitia kwa kujua vile ambavyo utatumia damu ya Yesu Kristo, lakini pia vile ambavyo utatumia mwili wa Yesu Kristo katika meza ya Bwana, ili uingie katika ndoa sasa ukiwa hauna vifungo zozote. Watu wengi ambao ndoa imekuwa ni mzigo mzito ambao wanafaa kuutua, wanataka tamani wautue kwa Yesu ama watoke kwa ile ndoa, ni kwa sababu waliingia katika ndoa bado wakiwa na angano ambao zile angano ni za wachumba wengine ambao wamewahi kuwa nao, wamewahi kuhusiana nao. Kuna maneno wali exchange, kuna vitu waliambiana. Kuna jamaa mmoja ambaye alinijia akaniambia kuna msichana mmoja alimpenda sana, lakini yule msichana ameamua kumwacha akaenda na jamaa mwingine. Yule bwana nikamuuliza, wewe umekubali kumwacha? Akaniambia sawa, mimi nimeamua kumwacha. Lakini nilipomfuatilia mara zingine ananiambia kila wakati najaribu nisimpigie huyu msichana simu, lakini najipata nampigia simu. Nikawa nikimuuliza nini ambacho kinaendelea, because uliniambia usha move on, ushamwacha. Kumbe alikuwa amemwacha physically kwa maneno ya kinywa ambacho ananiambia, lakini katika moyo wake bado yule msichana alikuwa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Moyo huwa ndio unapenda. Kwa hivyo kama utasema kwamba nimemwacha fulani, lakini ndani ya moyo wako bado kuna mapenzi, ujue bado hujamwacha. Maana moyo ndio huo una determine unampenda huyu mtu ama hujampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 nadhani mstari wa 8 pale, kama sio wa 7, maandiko yanasema kwamba enyi waume muishi na wake wenu kwa akili. Kumbe mwanaume yeyote afai kuishi na mwanamke katika moyo, maana ukiishi naye katika moyo ujue kwamba ataingia ndani ya moyo wako na yeye ndiye atadetermine maisha yako yatakuwaje. Ndio maana maandiko yanasema linda sana, linda sana, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Chochote ambacho uhai ndani yako kinatoka katika moyo wako, na katika moyo wako hafai kuingia mtu yeyote. Sasa wanawake mara nyingi wana tabia ya kutumiwa na shetani. Ni vyombo ambavyo mara nyingi shetani ameweka uadui kati yao, ako na uadui nao. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo maandiko yanasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, wako na uadui na mwanamke. Ndio maana utaona wanawake wengi hawana shida na pesa, lakini wako na shida ya kupagawa na mashetani. Ukienda kanisani, wanawake 10 watapagawa na mashetani, na katika hao 10 mwanaume mmoja labda ndiye atakuwa amepagawa na mashetani. Lakini ukienda hiyo hiyo kanisani utaona kwamba wanaume 10 wako na shida ya uchumi katika pesa yao. Maana ile laana iliyotamkwa katika bustani ya Edeni ya kwamba michongoma itawazalia, ardhi ikalaaniwa kwa ajili yao, inamtesa mwanaume. Lakini hapa mwanamke naye ameweka uadui na shetani, ndio maana shetani anamuinda kila wakati. Ndio maana maandiko yanasema hivi, enyi wanaume muishi na wanawake kwa akili, Usimweke ndani ya moyo, maana ukimweka ndani ya moyo, hiki ni kiumbe ambacho kiko na uadui na shetani, na shetani atakuja kumfuata hapo ndani ya moyo na atakufuruga wewe kama mwanaume. Ndio maana utaona kwamba wanaume wengi ambao waliwaeka wanawake katika moyo wanaishia katika kufa. Unataka kuniambia kwamba huyu mwanaume anakufa kwa sababu ya mwanamke? Hapana, akufi kwa sababu ya mwanamke, maana kile kinachomfanya afe ni kwa sababu alimweka mwanamke ndani ya moyo wake, ambao yule mwanamke alikuwa na roho ya shetani, alikuwa na shetani ndani yake yule mwanamke. Sasa kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo baada ya kuwa umemweka yule mwanamke ndani ya moyo wako, umemweka shetani ambaye kazi yake ni kuua. Ndio maana vile umemweka ndani ya moyo, baadaye akakuacha, unatamani kufa, maana ulipomweka ndani ya moyo, ye mwenyewe amekuacha, ameenda, lakini shetani ameachwa ndani yako, ameachwa ndani ya moyo wako. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia Mfalme Solomon, kile ambacho kilimsumbua sana kwenye maisha yake ni wanawake, lakini alikuwa na wanawake wengi kama 1,000 wote, lakini ukiangalia sio wote ambao waliweza kumiliki Mfalme Solomon, lakini kuna wale wachache. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, ambao wale wachache maandiko yasema ya kwamba aliwajengea madhabahu, wakaanza kuabudu Baali, wakaanza kuabudu miungu mingine. Mbona sio hao wengine 1,000 kuwajengea madhabahu? Ina maana kwamba kuna wanawake kati ya wale ambao waliwaoa aliwapea access katika moyo wake, na alipowapea access katika moyo wake wakaubadilisha moyo wa Solomoni, akaanza kufanya kinyume na mapenzi ya Bwana, akaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sijui kama unanielewa. Nataka niongee na mwanaume hapa ambaye ananisikiliza kwamba najua kwamba umewahi kupatana na wanawake wengi ambao mlipendana hata kama hamkuingia kwenye mahusiano, lakini huyu mmoja ambaye mliachana miaka 10 lakini bado unamkumbuka vile alikuwa breki, ina maana kwamba huyo ulimpea nafasi katika moyo wako, akaingia ndani ya moyo wako, japo mliachana, lakini bado yule mwanamke alibakia, yani ulibakia umemshikilia. Sasa ili umove on kwenye maisha yako, ili upige hatua katika maisha yako, lazima umwachie, lazima utengane naye, lakini umwachie katika moyo, atoke ndani ya moyo wako. Lazima uhakikishe kwamba ametoka ndani ya moyo wako, maana asipotoka ndani ya moyo wako, pamoja na kuwa mmeachana physically, lakini spiritually mtakuwa mko kitu kimoja. Na ili jambo kama lile litokee ama lifanyike, lazima ujue nguvu na uwezo uliomo katika damu ya Yesu Kristo, the power of the blood of Jesus. Maana damu ya Yesu Kristo ndio huwa inavunja hizo vitu zinaitwa soul ties ama vifungo za nafsi, ndio huwa inamuondosha, inakukomboa kutokana na huyo mwanamke ambaye ulimweka ndani ya moyo wako, ambaye anazuia chemichemi za uzima ndani ya moyo wako, ambaye anazuia vitu zizaliwe ndani yako. Unafaa kwenye maisha yako ujiulize, pamoja na kuwa mmeachana, mumeachana ndani ya moyo kweli ama mmeachana physically? Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa mimi naongea na mtu ambaye leo hii ulikuwa kwenye mahusiano lakini umeachwa. Kama ikitokea jambo kama hili, ili uweze kumove on na upate kukombolewa moyo wako, lazima ujue nguvu na uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18, maandiko yanasema Bwana yu karibu na wote waliovunjika moyo na waliobondeka moyo huwaponya. Ile neno Bwana inamaanisha Yesu.
Kwa hivyo tunaongelea kuhusiana na Yesu ambaye kazi yake alikuja hapa ili atoe damu yake. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ndio huwa inatibia moyo wa mtu ambaye amevunjika moyo. Naongelea kuhusiana na heartbreak mahali hapa. Bwana Yesu.